Kwa hiyo nimeona nianze kutoa siri kwa sababu kuna vijana wenzangu mpo hapa. Kama hutaelewa logic hii ya kawaida, wewe ni kizazi ambaye uko mbioni kutoweka. Utaendelea kumiliki simu ya 800,000 huku unalala nyumbani, unamtazama baba yako na TV na unaona sifa kwa kuchati kwenye simu ya 800,000, wakati kuna mtu ana mtaji wa 500,000 na ni winga pale Kariakoo. Kwa hiyo ukiendelea kuiangalia degree yako katika perspective kwamba wewe huruhusiwi kufanya kitu fulani, lazima ujue kila kitu kikubwa kilianza kwenye kidogo. Wasomi wenzangu, ondoeni aibu, vunjeni mipaka ya aibu, mkafanye biashara kwa mitaji ya kawaida, ili mwishoni muweze kuja kusimulia mlianza kwenye udongo, kwenye mavumbi, kwenye kifusi, na sasa mmechomoza kuja kwa matajiri. Baba anauza uduvi. Uduvi nafikiri mnaufahamu, ni vile vidagadaga fulani. Yuko ana raha kabisa kutembeza uduvi ambao anapata shilingi 2000. Jioni akalipe kodi ya nyumba, jioni akalipe umeme. Lazima kama mwanaume uwe na hatua kubwa za kufikiri. Don't take issues simple. Dar es Salaam ni mahali ambapo watu wanafanya vitu simple, simple tu. Alafu jambo likiharibika, rais huyu bwana, rais maisha magumu sana rais huyu baada ya kuingia. Wewe uliwahi kuwa na shingapi kabla rais huyu? Uliwahi kuwa na shingapi? Kwenye serikali ya Magufuli watu walalamika, serikali ya Kikwete watu walalamika, serikali ya Nyerere watu walalamika. Lakini angalieni mkoa wa Dar es Salaam, una nyumba ngapi? Wangapi wanamiliki nyumba Dar es Salaam? Kama wako milioni 2 wanaomiliki nyumba, mkoa wa Dar es Salaam na watu milioni 5. Kwa nini wewe usiwe sehemu ya watu milioni 2? Kwa hiyo tuache malalamiko yasiyotija, kwa sababu unapojilalamisha mara zote inakupa usugu wa kuiona ile changamoto kama vile ni sehemu ya maisha yako, lakini kumbe unamkaribisha shetani. Na mwisho nihitimishe kwamba unapotoa machozi unalia, machozi ni chakula kikuu cha shetani. A very delicious food of a devil ni tears. When you drop out your tears, then the devil gets food. Mungu anapata chakula, amini shetani anapata chakula. Kwa hiyo likikukuta jambo usipolia, shetani anaweweseka afu anaondoka. Na kwa nini hutalia? Kama tu hautapoteza focus. Usipoteze focus. Don't lose focus. Na wenzetu Waingereza wanasema the success of success or the secret of success is consistency to the purpose. Na purpose iko wapi? Unatoka wapi? Unaenda wapi? Waswahili wanasema huwezi kutafuta kitu kama hujapoteza. Huwezi ukawa umepotea kama hujui unakokwenda. Purpose, unatoka wapi? Unaenda wapi? Sasa jambo la kwanza tulilojifunza ni wewe kutokuyumba. Jambo la pili, tusiwe ni watu walalamikaji all the time. Kitu alichotufundisha, tumia changamoto kuwa fursa. Jambo ambalo amelizungumza, rudi, nendeni nyuma kidogo. Nendeni kwenye mifano ya kina Joshua na kina Caleb. Nendeni kwenye mifano ya watu walipoanza kuilalamikia njia aliyoonesha Bwana kutoka Misri kuelekea kwenye nchi ya ahadi. Kilichotokea, Joshua na Caleb waliweza kuvuka vizuri, lakini wengine waliweza kufa kabisa kwa magonjwa kama tauni na vitu vingine, kwa sababu waliibua malalamiko na kuanza kuonyesha mashaka kwa Mungu. Leo mimi nimewaambia watu wa Dar es Salaam, Dar es Salaam ndio mkoa ambao watu wanapenda kulalamika all the time.
Wanapenda kulalamika wakiwa hawana majawabu. Nyinyi naomba leo, mimi nimemfundisha Mheshimiwa Festo form 1 na form 2. Festo ni shahidi huyu mheshimiwa. Mimi nilikuwa natembea kwa mguu kilomita 14 na kwenda kufundisha, kilomita 14 narudi kutoka kufundisha kwa mguu every day. Leo hii hapa Dar es Salaam, juzi nimesema kwenye moja speech yangu, leo wazazi wameingia kwenye mkumbo wa kulalamika kuhusu ishu ya kukosekana kwa ajira. Kwa hiyo watoto wanalalamika na wazazi wanalalamika. Ukienda kwa barabarani Dar es Salaam inalalamikiwa, kuna foleni kubwa. Unauliza foleni ya pikipiki au ya magari? Mabodaboda mengi mno, wewe ya kwako ngapi? Mpaka pikipiki zimeshakuwa nyingi kiasi hicho, wewe za kwako ngapi? Naomba niwatie moyo vijana wenzangu. Ukienda kule vijijini, kule wilaya ya Njombe, Makete, vijana wamechunga ng'ombe, wanatoka Makete wanakuja Dar es Salaam Kariakoo. Baada ya miaka mitatu ana uwezo wa kununua jengo la bilioni 1. Mtu aliyechoka kwenye brain akimuona anasema hawa ni washirikina sana, anasema hawa ni wabahili sana. Hiyo ni mifano ya mtu aliyeshindwa. Unakuta mwanamke anaamka asubuhi kashika dela mkono mmoja. Pesa itafutwi ukiwa umeshika dela kwa mkono mmoja. Achia dela, shika fedha. Achia dela, shika neno. Utajiri upo. Hilo ni jambo langu muhimu sana kwa vijana wenzangu. Mimi huwa mnaniona niko kama simple simple hivi wakati fulani, lakini baba mchungaji, Dr. mwenzangu Kasesela kaka yangu anafahamu, nimesoma soma pia. Nimesoma chuo kikuu cha Dar es Salaam kwa digrii ya kwanza na digrii ya pili. Nimeenda kufanya postgraduate zangu, nimekwenda pia kanisa la KKKT, nimefundisha chuo cha Tumaini Iringa, nimefundisha vyuo vikuu 6, nimebobea kwenye masomo ya utawala, ya siasa, ya falsafa na lugha. Lakini nikiwa nafundisha chuo cha Iringa, bado nikaamua kusoma masters ya mambo ya project management, ambayo ilikuwa ni degree wanaoshirikiana na Wafilipino wa Finn University. Kwa hiyo tukiwa tunaongea vitu light light, wakati fulani wanasema Mheshimiwa Rais anateua watu light light. Hapana.
Ni muda wa kuchukua nafasi yako katika meza ya HW, tuwasilishe kwako mawazo yenye tija kwa maneno ya dhahabu, kukupa hamasa na kukujengea uwezo wa kufanya zaidi na kuwa zaidi.
Wa kufanya zaidi na kuwa zaidi. Welcome to the Home of Positive Vibes.